Ya mwana wa Mungu ni mwenye haki. Tabia ya kwanza kubwa ya mwana wa Mungu ni mwenye haki. Mwenye haki hashtakiwi na yoyote.
Kweli.
Utaifahamu?
Kweli.
Utaifahamu? Alafu kweli itakufanya.
Itakuweka huru.
Sio utakaso wa jioni. Unaweza ukafanya utakaso wa jioni, lakini utakaso wa jioni hauwezi kuwa kweli. Kwa hiyo huwezi kuwa huru. Unawekwa huru na kweli. Paulo wakati fulani aliongea na Timotheo, Timotheo wa pili 2:25. Akamwambia habari ya kuzungumza na watu ambao wanashindana naye. Akamwambia warejeze kwa upole, waeleze haya mambo polepole wapate kuelewa. Yamkini watakuja kwenye fahamu zao. Hello? Yamkini watakuja kwenye fahamu zao. Bible ya Kiingereza na Pembe inasema they might come to their senses. Nyingine inasema they might come to themselves. Yani wanaweza kurudi wakarudi ndani yao wenyewe. Yani unajua unapogomea vitu manake haupo ndani. Ila they might come to themselves. Unasikia? Waeleze vitu ili warudi ndani yao wapate kufahamu kwamba kumbe ni hivi. Afu anaendelea mbele anasema kwamba nao wataondoka kutoka kwenye mtego wa Ibilisi. Yaani kuondoka kwenye mtego wa Ibilisi unaondoka mwenyewe, lakini unakuja tu kama umekuja kwenye fahamu zako. Umefahamu nini? Umefahamu maarifa. Jana nilipoanza kuzungumza nilizungumza habari ya haki ipatikanayo kwa maarifa. Anasema wanajuhudi sana juu ya Mungu lakini si katika maarifa. Kwa hiyo unaweza ukatubu na kutubu usiku, lakini kama huna maarifa hata kamasi itatoka mpaka asubuhi. Mungu wala hajui ulichosema. Anasema haya ni makelele tu. Anaweza akatuma hata malaika akasema, hebu mwambie huyo nataka kulala nyamaze. Akaja kukwambia hebu nyamaza, unampigia baba amelala. Baba, yani unaweza kukuta labda kwa kitu fulani umekafanya huko, yani umedondoka, wengine wanasema umedondoka kwenye dhambi sijui ya nini wenyewe kubwa ambayo mnaweza bado umedondoka labda kwenye kauzinzi. Yaani hapo sijui utalia usiku wote. Baba, ilikuwa kweli, ilikuwa sio dhamira yangu baba. Wewe unanijua moyo wangu baba. Analia analia afu anarudi ile pole pole. Lakini baba yangu, wewe unajua moyo wangu. Mimi nimekuwa mwema, hata naimbaga na kwaya baba. Si unanijua baba? Naimbaga na kwaya, ila kwa kweli huu mwili baba, mwili tamaa za mwili baba. Yule kijana naye baba, haki ya Mungu. Yaani mimi hata nisijui ni kwa baba, baba nisamehe baba. Baba, yani mpaka asubuhi. Lakini kama huna maarifa ni sifuri. Kwa sababu usamehewi kwa unachosema, unasamehewa kwa kilichofanyika.
Yes, sir.
Usamehewi kwa unachosema, unasamehewa kwa kilichofanyika. Kilichofanyika. Kuna mfano mmoja huwa napenda kuutumia. Ule nitautumia tena. Nitautumia tena. Gari letu liko pale nje. Tulipo. Hilo hapo. Lile gari tumeendesha kutoka Dar es Salaam mpaka hapa Kigoma. Sasa hivi tuko Kigoma. Tukitoka hapa Kigoma tunaendesha tunaenda Bukoba. Tukitoka Bukoba tunaendesha tunaenda Mwanza. Tukitoka Mwanza tunaendesha tunarudi Dar es Salaam. Katika njia zote tutakapoendesha, kila sehemu ambapo ikitokea tunasimamishwa kwa ajili ya ukaguzi, tutakaguliwa na tutaruhusiwa kuondoka. Na bila shaka tutakaguliwa na tutaruhusiwa kuondoka na bila shaka. Ila nakwambia hivi leo tulivyo hivi, miaka 6, tena mitano sio 6, miaka mitano iliyopita, miaka mitano iliyopita, kama tungeendesha gari hilo lilivyo leo, kama tungeendesha hilo gari lilivyo leo, tungekuwa tumeshapigwa faini saizi zisizopungua 5 au 6. Lakini gari ni ile ile, dereva ni yule yule, waliopanda kwenye gari ni wale wale. Ila miaka mitano iliyopita tungepigwa faini zisizopungua 6, 7 hata 10. Lakini leo hatujapigwa faini hata moja, na tumekuja na hatuna tatizo na hatuna kosa lolote. Ila miaka mitano iliyopita tungekuwa hatuna kibali kimoja kinaitwa kibali road license.
Yaani kusingekuwa na road license kwenye ile gari kama hivi leo ilivyo. Leo haina hata road license pale ilivyo. Imekuja tu haina road license. Na hakuna anayetushtaki, na hamna anayetushika, na hamna sheria inayotuambia chochote. Na tuko hapa. Ila tumetenda dhambi iliyokuwepo miaka 5 iliyopita, ila sio dhambi leo. Kwa nini? Miaka 5 iliyopita kutembeza gari hivyo ni dhambi kubwa hujawahi kuona. Polisi anaweza akalia. Yaani nikikuona kabisa anaweza kauma na meno. Yaani huna drive road license huna. Unaendeshaje? Yaani anaweza akalia. Ila leo hawezi hata kuzungumza. Anaangalia gari na haioni, haipo na hasemi chochote. Nini kinamsababisha aseme na nini kinamsababisha asiseme? Hakuna sheria inayoniambia gari yangu lazima iwe na road license. Imeondolewa wapi? Dodoma. Watu tu walikaa kwenye bunge kama hivyo wakasema tuna katika bajeti yetu mwaka huu hamna. Mimi sijawahi kusikia kelele kama ile chini ya jua. Kelele ilipigwa siku ile, sheria ya road license inaondolewa, inapendekezwa kwenye bajeti ya mheshimiwa nani alikuwa yule waziri? Waziri wa fedha. Ni mpango, eh? Ni mpango. Ndio aliwakilisha ile. Siku ile anawakilisha ile budget anaisoma, aliposoma kile kipengele akasema kwamba budget ya mwaka huu tunapendekeza kwamba sheria ya ushuru wa road license iondolewe. Sijawahi kusikia kelele kama ile. Tunafuta. Ilipigwa kelele nchi hii. Ilipigwa kelele nchi hii, haijawahi kupigwa. Watu najua mimi kwa mfano nilikuwa na magari kama matatu ndani ambayo yalikuwa yamekaa grounded miaka kadhaa. Gari zingine zinadaiwa milioni 2, zingine zinadaiwa nini. Kuna watu walishakufa kwa sababu ya hiyo sheria. Gari hazina makosa, ila kuna sheria imesema, imesimama pale namna hii, imetoa kucha namna hii, imesimama wima kabisa Dodoma. Yaani inazungumza kwa nguvu kabisa. Ole wako utendeshe bila hiyo road license, utaniona. Tutakutana huko barabarani. Leo hakuna hicho kitu. Kwa nini? Kwa sababu Mr. Mpango siku moja aliwakilisha kupitia serikali hii, wanasema serikali makini, si ndio? Kupitia serikali hii waliwakilisha hiyo penali kwamba tuondoe hii kitu kwa sababu ni unyanyasaji kwa wananchi, na kweli ilikuwa inawanyanyasa wananchi. Leo wananchi tuko huru, tunaendesha, tumetoka Dar es Salaam mpaka hapa, hakuna mtu ametuzuia chochote. Do you believe this? Unaamini hichi? Unaamini hamna mtu aliyetukataza chochote? Unaamini hamna mtu yote ametuuliza chochote? Unaamini hatujapigwa faini yoyote? Kwa nini usimwamini Yesu Kristo? Yesu Kristo amefanya the same thing. Anaposema tazama mwana-kondoo aiondoaye dhambi ya ulimwengu, hana maana kuna mzigo wa dhambi anaubeba. Habebi mzigo wote wa dhambi, ila anaondoa kile kinachoipa nguvu dhambi. Wakati ule hiyo gari ilikutembea kuja hapa ilikuwa ni tatizo kwa sababu ya nguvu iliyokuwepo juu ya ile sheria. Kwa alichofanya Kristo ni kuondoa hicho tu kinachosema usizini. Mwanadada anasema mbona watu kwa hiyo mwizi aendelee tu kuiba. Ngoja nikwambie. Yaani kuna siku fulani nilizungumza hivi, akasema tendo limekosewa, yaani kosa limefanyika ila hakuna aliyekosa. Kwa nini? Kwa sababu hakuna namna ya kuprove kisheria kwamba amekosea kwa mujibu wa mbingu, ila kibinadamu, kwa sababu ya akili zetu za kibinadamu tutabakia pale kusema amekosea, ila mbingu haijui hicho kitu. Inasoma kwenye Waibrania, anasema hivi, dhambi zao na uasi wao sitaukumbuka Hapo atakumbuka kesho kutwa au jioni wakati wa maombi atakumbuka, si ndio?
Tena.
Kwa hiyo inabidi umuombe kwanza. Yeye amesema hakumbuki tena kabisa. Do you believe this? Unaamini hichi? Waibrania. Ukienda kusoma Waibrania, kwa nini tusisome?
Ibrania ngapi?
Waibrania nafikiri 10. Unajua umefika wakati tuamini haki tuliyopewa na Mungu. Agano hili linasema hakumbuki uasi na dhambi. Sasa wewe unapoenda kutubu, unapiga magoti unasema Baba, nimekosea. Maana yake ni kwamba unakumbuka kitu ambacho mwenyewe hakumbuki. Hakumbuki. Kwa hiyo watu waendelee kufanya. Hiyo Ni step nyingine. Hatua ya kwanza ni kuamini kwamba hicho kitu kiko hivyo, ndio hatua ya kwanza. Sasa hatua ya kufanya au kutokufanya, hiyo ni hatua nyingine kabisa.
Yeah.
Ni hatua ya kukua. Hatua ya kuamini ni hatua ya kuzaliwa. Mtoto azaliwi tu afu anaanza sasa, mama vipi kuhusu kutroti? Imagine umemzaa tu mtoto. Hey, okay, good. Sasa mama vipi kuhusu kutroti kidogo? Afu vipi unitumi sokoni? Yaani mama mtoto ndio kazaliwa leo sasa unitumi sokoni? Majani ya chai vipi chai? Chai ipo.
Hata mkimbia.
Utaingia mtini wewe sasa mama yangu umezaa jibu. Ni hizi ni hatua. Anasema lazima uzaliwe mara ya pili. Unazaliwa kwenye nini? Kwenye haya maneno. Maana ametuzaa katika neno. Unazaliwa kwenye haya maneno ukiwa mchanga hujui chochote.
Yeah.
Alafu unakuwa kwenye haya maneno. Hauwezi kukua kwenye haya maneno kama hautaamini cha kwanza. Aliichukua dhambi ya ulimwengu akaondoka nayo. Kwa sababu kukua kwako kunategemea kutokuwa na hatia. Yaani ukishaanza kuwa na hatia, unaanza kuwa, wanasema unakuwa kudumaa.
Unaduma.
Unajua mtoto aliyodumaa?
Yeah.
Kuna watoto fulani wanasema, kuna wazazi wanasema angalia sasa shamdemenda, si ndio? Kitoto hakikui. Kitoto hakikui kwa kishabemendwa, si ndio? Kimebemendwa na nini? Na ufahamu. Yaani ufahamu wa dhambi unabemenda. Hauwezi kukua. Mwisho wa siku anasema utapia mlo. Kwa nini utapia mlo? Umekosa maneno ya Mungu, kwa hiyo nywele zinaanza kunyonyoka katika roho. Utapia mlo. Unakosa kukua. Kwa sababu kukua kwako kunakuja kwenye namna ya kuamini kwamba mimi ni mwenye haki. Yaani kila siku asubuhi unapoamka, mimi ni mwenye haki. Unaporudi jioni, mimi ni mwenye haki. Unapokwenda kulala, mimi ni mwenye haki.
Yeah.
Ndivyo Kristo anaumbika ndani yako. Kumbuka alichozungumza Paulo kwa Efeso. Anasema aliwafanya wengine mitume, wengine manabii, wengine walimu, wengine wainjilisti, ili kuwakamilisha watakatifu. Kuwakamilisha kivipi? Kwa sababu bado ni watoto.
Yes, sir.
Wakue. Wakue, wawe watu wazima, kuwakamilisha watakatifu. Hebu isome ile. Hebu isome ile.
Yeah.
Na nitakuwa na swali baada ya.
Yeah. Waefeso.
Waefeso 4.
Soma ile kuanzia 11.
Sema,
Kuwakamilisha watakatifu ili wewe endelea.
anasema hata kazi ya huduma itendeke, hata mwili wa Kristo ujengwe.
Hata kazi ya huduma itendeke, Hata mwili wa Kristo ufanye nini?
Ujengwe.
Mwili wa Kristo unajengwa kwa kuamini. Yaani vile unavyoamini ndio mwili unajengeka. Leo umekuja kiungo hichi, leo kimekuja hichi, leo hata mwili wa Kristo ujengwe.
Anasema hata na sisi sote tutakapofikia umoja wa imani na kumfahamu sana mwana wa Mungu.
Hata tutakapofikia umoja wa imani, hata tutakapomfahamu sana mwana wa Mungu, sio kumfahamu Musa, kumfahamu mwana wa Mungu. Tatizo kanisa tunamfahamu Musa. Tunamfahamu Musa na sheria zake, ndio maana tuna miss.
Come on, sir.
Hata haiwezekani tukakaa tunamfahamu Musa afu tukategemea tukakua, tutakuwa tumedumaa, hatuwezi kukua. Hatuwezi kukua.
Yes, sir.
Endelea Musa.
Anasema hata kuwa mtu mkamilifu.
Hapo ndio ninapenda zaidi. Hata kuwa mtu mkamilifu. Unakuwaje mtu mkamilifu? Kwa kumfahamu sana mwana wa Mungu. Mfahamu sana mwana wa Mungu. Yaani mwana wa Mungu namfahamaje? Kujua tabia za mwana wa Mungu alivyo. Tabia ya kwanza ya mwana wa Mungu ni mwenye haki. Tabia ya kwanza kubwa ya mwana wa Mungu ni mwenye haki. Mwenye haki hashtakiwi na yoyote. Ndio maana Warumi 8:1 anasema hivyo basi hakuna hukumu ya adhabu juu ya wao walio katika Kristo Yesu. Kwa nini? Kwa sababu ni wenye haki. Hakuna hukumu ya adhabu, Warumi 8:1. Kwa nini? Kwa nini anasema hivi? Anasema kwa sababu, anaendelea anasema katika mstari wa pili, Warumi 8:1-2 anasema hivi, kwa sababu ameniacha huru. Unaona? Kwa sababu ya ile sheria ya roho uzima.
Yeah.
Kwa sababu ya ile sheria, kuna sheria nyingine ndio sheria ya roho uzima. Kwa sababu ya ile sheria ya roho uzima, ule ulio ndani ya Kristo Yesu umeniacha huru mbali na sheria ya dhambi na mauti.
Yes.
Hiyo ni hatua ya kwanza ya nani ya kwanza, kuwa na haki.
Yeah.
Unajua kabisa hakuna hukumu ya adhabu kwangu. Yaani mimi hakuna hukumu ya adhabu kwangu. Anaendelea mbele, kwa maana mstari wa 3, kwa maana yale yote yasiyowezekana kwa sheria.
Ndio, kwa jinsi ilivyokuwa dhaifu katika namna ya mwili.
I love this. Kwa maana yale yote yasiyowezekana kwa sheria, kwa jinsi ilivyokuwa dhaifu kwa jinsi ya mwili, Mungu kwa kumtuma mwanae alihukumu dhambi ndani ya mwili wake, ili maagizo yote ya Torati yatimizwe ndani yake.
Yes. Alihukumu dhambi. Israel, come on, sir.
Yaani maagizo ya Torati yanatimizwa ndani ya Kristo, sio ndani yangu.
Asante.
Mimi natakiwa nifanye nini? Naamini tu kwa Kristo maagizo yote yalitimia. Hivyo basi mimi niko mbali na sheria ya dhambi na mauti. Siwezi kuhukumiwa. Kwa hiyo maana yake nini? Maana yake natakiwa niwe katika ufahamu huo kwamba mimi ni mwana wa Mungu, siwezi kuhukumiwa. Mimi ni mwana wa Mungu, siwezi kuhukumiwa. Basi haki. Haki. Na vitu vingi, ngoja nikwambie, vitu vingi watakatifu ambao wapo kanisani muda mrefu wanaomba vitokee kwa sababu wanaomba kwenye platform ambayo haiwezi kujibiwa. Huwezi kujibu ukitokea kwenye kushtakiwa. Huwezi kuomba ukitokea kwenye kushtakiwa afu ukajibiwa, haiwezekani. Baba, ninajitakasa mbele zako. Kuna mambo ambayo nimeyafanya nayajua kabisa, unisamehe. Nachukua damu yako initakase, na yale ambayo siyafahamu kabisa pia Baba unitakase nayo, maana wewe unayajua mengi, mimi siyafahamu. Na baada ya hapo Baba, nakuja mbele zako. Baba, ni maombi yangu. Kwanza cha kwanza, ukishasema tu kwamba mimi ni mwenye dhambi, maana yake ni kwamba umeshatoka kwenye platform ya kuweza kuingia patakatifu patakatifu. Inatakiwa utafute kuhani aende akakuombee, kwa sababu wenye dhambi wanaombewa na kuhani.
Yeah. Come on, sir. Umeongea sana.
Si kama umenielewa. Mtu yeyote wa Torati, Torati hairuhusu mtu kwenda mbele za Mungu direct.
Lazima
Lazima uwe na kuhani. Kwa hiyo unatakiwa utafute kuhani ndio akakuwakilishe, aseme yule ana dhambi. Kwa hiyo ameleta mwana kondoo. Kama unaweza kuleta kondoo nyingine ikachinjwa kwa ajili yake. Lakini huwezi kwenda mbele zake moja kwa moja. Kwa nini? Mtu anayekwenda mbele za Mungu moja kwa moja ni yule ambaye hana ufahamu wa dhambi. Kwa nini?